Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imekabidhi gari jipya aina ya Land Cruiser Prado kwa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Lengo ilikuwa ni kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya kisheria. Katika hafla fupi iliyofanyika tarehe 16 Disemba 2024 katika ofisi za Wizara Mtumba, jiji la Dodoma, ilishuhudiwa utiaji saini wa hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali na TLS, hatua ambayo ni sehemu ya jitihada za kuongeza tija na kuboresha huduma za kisheria nchini. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema gari hilo linatarajiwa kusaidia TLS katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali ikiwemo masuala ya kisheria na kampeni ya Mama Samia Legal Aid inalenga kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wenye uhitaji. Katika hafla hiyo, makamu wa rais wa TLS Laetitia Nzaganza ameweka wazi kuwa TLS ni chama cha kitaaluma ambacho kinahitaji kutekeleza na kutetea haki na maslahi ya wanachama wake na sio chama cha kisiasa. Amesisitiza umuhimu wa TLS katika kutoa ushauri kwa serikali na kuhakikisha haki za kisheria zinatendeka kwa wananchi wote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho TLS wameweza kupewa siku ya jana na wizara hiyo. Sasa nikusome hapa, mtu wa kwanza sema Wakili Mwabukusi awe makini sana na utawala wa Samia. Mwingine anasema kwamba Mwabukusi uko wapi? Huku kumeanza kuchangamka kweli kweli. Tunaona watu wameshaanza kupeana magari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.